Tuliona dalili za utendaji wa serikali yake kuelekea kwenye imla. Uongozi wa imla haukubali uongozi duniani. Kwa hiyo tukataka tuzungumze, mazungumzo ya kuwezekana. Kwa njia pekee ya kufanya mazungumzo yawezekane ni kuandamana. Kwa hiyo tukaandaa utaratibu, sio Chadema peke yake, umefanywa na viongozi wa vyama vyote na taasisi nyingine nyingi. Jamani, tuandamane kuiambia serikali haya mnachofanya wenzenu hatuyakubali. Kwa hiyo ndio nia yetu. Na maeneo yamefanya vizuri, kuna maeneo ambayo naamini tungefanya vizuri zaidi. Iishie hapo. Amefanya vizuri kiasi gani, ameshinda kiasi gani, tuachie wana taaluma wengine wa chama. Mwelekeo maandamano yamesitishwa. Yalisitishwa kwa sababu viongozi wa dini walitushauri tungoje wiki mbili au tatu waombe appointment ya kumuona rais alafu yazungumze. Tukaheshimu maoni yao kwa sababu ni wadau wenzetu na tuna nia njema wote. Hakuna mtu mmoja ambaye anamtakia mabaya Mheshimiwa Magufuli. Wote tunamtakia mema. Lakini mema yapi? Haki na demokrasia. Unapowanyima wenzako kufanya demokrasia, lakini unazunguka nchi nzima kuendelea kufanya demokrasia, haki iko wapi? Unanyima demokrasia ambayo kwenye mujibu wa sheria, mujibu wa katiba, imewekwa wazi kwamba inaruhusiwa. Wewe unavizuia. Tuzungumze basi. Siasa ni kuzungumza. Hebu tuzungumze kwenye meza, tuelezane, tukatalia kwa sababu hii na hii na hii, na sisi tunakatalia kwa sababu hii na hii. Tukizungumza na kuzungumza na kuzungumza, tutafikia mwafaka. Siasa ni mazungumzo. Siasa sio kutishiana mabomu na magari na mahakama. Hapana. Siasa ni mazungumzo. Bila mazungumzo siasa haiwezekani. Ndio na hapana.
Una maana gani?
Nimejibu, tumefanya mazungumzo, kwa hatufanye mazungumzo. Tufanye mazungumzo kidogo, sio ya kutosha. Na kwa kweli labda nikiri sijafanya mazungumzo ya maana naye. Hilo ndio jibu langu, sijafanya mazungumzo ya maana naye. Leo tuliona dalili za utendaji wa serikali yake kuelekea kwenye imla. Uongozi wa imla haukubali uongozi duniani. Kwa hiyo tukataka tuzungumze, mazungumzo ya kuwezekana. Kwa njia pekee ya kufanya mazungumzo yawezekane ni kuandamana. Kwa hiyo tukaandaa utaratibu, sio Chadema peke yake, umefanywa na viongozi wa vyama vyote na taasisi nyingine nyingi. Jamani, tuandamane kuiambia serikali haya mnachofanya wenzenu hatuyakubali. Kwa hiyo ndio nia yetu. Lengo ni kupata amani na utulivu nchini. Lengo na utulivu huo, tunategemea mazungumzo haya yatazaa amani na utulivu. Na amani na utulivu ni kukubali sheria ifuatwe, pande zote ziheshimu sheria, kuwe na mwafaka wa mambo haya. Mimi nadhani inawezekana. Narudia, siasa ni mazungumzo. Bila mazungumzo hakuna siasa.
Mzee wetu Mzee Lowassa ni mwanasiasa mzuri na kama mnavyofahamu ana historia nzuri katika nchi hii, na kikubwa sana ambacho nampongeza sana Mheshimiwa Lowassa, tofauti na wanasiasa wengi, wakati wa kampeni zote za urais Mheshimiwa Lowassa hakuwahi kutamka hata neno moja la kunitukana, hata la kutukana hakuwahi. Tafuteni mahali popote ambapo Lowassa alisimama na kutukana, ukiachia wale wapambe wake ambao najua wala hakuwatuma. Ati mzee uliwatuma?
Sikuwatuma.
Wala hukuwatuma.
Wala sikuwatuma.
Wale ndio walikuwa wanaropoka wanafanya nini, lakini mzee Lowassa amefanya siasa za ustaarabu, na ndio maana mimi nampongeza, namtakia mafanikio mema. Sisi na mimi kama kiongozi wake, kama rais, nitaendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa Mheshimiwa Lowassa. Tumezungumza mambo mengi, sihitaji kuyazungumza hapa yote. Ametoa ushauri, amezungumza mengi na mimi nimezungumza yangu. Kwa ujumla, Mheshimiwa Lowassa ni mwanasiasa mzuri, na tuendelee kuwaenzi wazee hawa ambao kwa nyakati fulani walifanya mambo mazuri katika nchi hii, na mimi ninaamini chini ya Mheshimiwa Lowassa ataendelea kufanya mazuri kwa ajili ya manufaa ya nchi hii, na ndio maana mmemwona hapa amepongeza sana kwa haya tunayoyafanya. Nasema kwa kweli sikutegemea unafanya mambo mazuri. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mheshimiwa Lowassa, namtakia heri ya mwaka mpya na Mungu amjalie.
Anaiona Tanzania ya namna gani miaka 5 10 ijayo? Kama hutojali, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu.
Tanzania yenye matumaini, Tanzania iliyo na kiongozi mzuri Mheshimiwa Magufuli. Wanasema wazungu, he has made my day. Ameifanya siku yangu kuwa njema sana.
Mazungumzo yake na ya kwangu na yeye yamekuwa ya faraja kubwa sana, yamenipa faraja kubwa. He has made my day.